Ni wazi kwamba tunafahamu sasa hivi ukaribu ambao of course yuko nao mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Ommy Dimpoz, ndio? Yes, ni watu ambao walikuwa ni mabrothers since way back, lakini hapa katikati kuna baadhi ya vitu vilikuja vikatokea, so tukawa tumuoni tena Ommy Dimpoz akiroll na mtu mzima Diamond Platnumz, na hivyo tukawa tunaona mshikaji wake au mtu wake wa karibu sana ni mtu mzima Alikiba, si unanielewa? Sasa tunaona tofauti zao wamezimaliza na wako pamoja, na tunafahamu juzi this weekend mtu mzima Diamond Platnumz alimkaribisha Ommy Dimpoz katika stage ya Wasafi Festival, I mean 2023, and of course walikuwa wanaonekana wakiroll na wakishangilia wakiwa wako pamoja. So Ommy Dimpoz alikuja akashare some pictures ambayo yuko yeye pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, and then akaandika caption ya "all the way up", sijui unanielewa. Sasa baada ya kuandika hicho na kumposti Diamond Platnumz, dada taifa Mange Kimambi akaja akampa bonge la onyo mtu mzima Ommy Dimpoz, akamwambia hivi, narudia tena, usije ukatusumbua taifa, sijui unaelewa, yani kwamba usije ukalisumbua tena taifa. Si unakumbuka? Yes, nakumbuka alipata matatizo yake ya koo, lakini pia alifika mbali zaidi, baadhi ya watu wakawa wameanzisha kuchangisha michango kwa ajili ya kumsaidia and something like that. Lakini pia at the end of the day ilikuja ikajulikana kwamba aliwekewa sumu katika kinywaji, I don't know, chakula ambacho alichokuwa anachokula ndo kisumu ambaye alienda kusababisha kuwa na matatizo ya kwenye koo lake, sijui unanielewa. So comment zilikuwa ni nyingi, watu walizungumza vingi, lakini pia watu wakawa wanaunganisha dot kwa kuwa kipindi kile hakuwa karibu na mtu mzima Diamond Platnumz, so wengi wakawa wanahisi labda pengine Diamond ndo amefanya hivyo, lakini hakuna uthibitisho wowote, ni maneno tu ya watu. So this time around mtu mzima, I mean, Mange Kimambi ameamua kumkumbusha Ommy Dimpoz na kumwambia kwamba asije tena akalisumbua taifa. Wewe unahisi amemkanya kwa sababu gani? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz and as always hii ni B Plus Trending. So usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.